Mapato na matumizi ya Wizara kwa mwaka wa fedha 2021/2022. Mheshimiwa Spika, awali ya yote napenda kushukuru kwa kunipa fursa hii. Kwa mujibu wa kanuni ya 118 fasili ya 9 na kanuni za kudumu za Bunge ya toleo la Juni mwaka 2020, niwasilishe mbele ya bunge lako tukufu taarifa ya kamati ya kudumu ya Bunge ya Huduma na Maendeleo ya Jamii kuhusu utekelezaji wa majukumu na bajeti ya Wizara ya Elimu, Sayansi, Teknolojia kwa mwaka wa fedha 2020/2021 pamoja na maoni, ushauri na mapendekezo ya kamati kuhusu makadirio na mapato na matumizi ya wizara hiyo kwa mwaka wa fedha 2021/2022. Mheshimiwa Spika, naomba taarifa yote ya kamati ingie kwenye taarifa rasmi za Bunge. Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa kanuni ya 17 fasili ya kwanza ya kanuni ya kudumu ya Bunge toleo la Juni 2020, kamati ilipaswa kufanya au kuchambua bajeti, kukagua miradi ya maendeleo iliyotengewa fedha katika mwaka wa fedha 2020 pamoja na 2021. Hata hivyo, kufuatia kifo cha aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli, kamati ilikatisha ziara katika mkoa wa Arusha na hivyo haikuweza kukagua miradi hiyo licha ya kwamba tayari ilikuwa imekwisha kupokea taarifa zake mapema. Mheshimiwa Spika, kamati ilifanya uchambuzi wa utekelezaji wa bajeti na maoni ya kamati ya mwaka 2020-2021. Vile vile ilifanya uchambuzi wa utekelezaji wa maoni, ushauri na mapendekezo ya kamati kwa mwaka wa fedha 2020-2021. Mheshimiwa Spika, uchambuzi wa kamati umebaini kuwa kati ya maoni, ushauri na mapendekezo 7 yaliyotolewa na kamati, yapo baadhi ya mambo hayajatekelezwa kikamilifu. Mheshimiwa Spika, kamati itaendelea kuyasisitiza tena masuala hayo kwenye kamati au taarifa hii ambayo tunaisoma leo. Mheshimiwa Spika, tulifanya uchambuzi kuhusu ukusanyaji wa maduhuli kwa mwaka wa fedha 2021 2020-2021. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha huo Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kupitia fungu namba 46 ilijiwekea malengo ya kukusanya maduhuli yenye thamani ya shilingi bilioni 555.6 na kufikia Februari 2021 wizara ilikuwa imefanikiwa kukusanya jumla ya shilingi bilioni 307.2 ambayo ni sawa na asilimia 55. Mheshimiwa Spika, vile vile kamati iliangalia upatikanaji wa fedha kutoka hazina mwaka 2020-2021. Wizara kupitia fungu namba 46 katika mwaka wa fedha huo iliidhinishiwa na bunge lako tukufu bajeti ya shilingi bilioni na trilioni 1.34. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 491 sawa na asilimia 36.4 zilikuwa ni kwa ajili ya matumizi ya kawaida na shilingi bilioni 857.5 sawa na asilimia 63.6 ni kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Mheshimiwa Spika, kufikia Februari 2021 wizara iliweza kupokea jumla ya shilingi bilioni 690.2 sawa na asilimia 51 ya bajeti yote iliyoidhinishwa na Bunge. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 351.4 kwa ajili ya matumizi ya kawaida ambayo ni sawa na asilimia 71.2 ya matumizi ya kawaida iliyoidhinishwa na shilingi bilioni 336.7 kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo sawa na asilimia 39.5 ya bajeti ya maendeleo. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa tume ya UNESCO yenye fungu namba 18 katika mwaka wa fedha 2021 iliidhinishiwa na bunge lako tukufu jumla ya shilingi bilioni 2.2. Kufikia Februari mwaka huu kiasi cha bilioni 1.2 sawa na asilimia 54.4 ya bajeti iliyoidhinishwa ilikuwa imepokelewa kama ilivyoonekana katika vielelezo tulivyovitoa. Mheshimiwa Spika, vile vile kamati ilifanya uchambuzi wa mpango wa makadirio na mapato na matumizi ya mwaka wa fedha 2021-2022. Uchambuzi wa makadirio ya makusanyo ya maduhuli kwa mwaka huo, wizara kupitia fungu namba 46 katika mwaka wa fedha 2021-2022 imekadiria kufanya au kukusanya maduhuli ya shilingi bilioni 530.9. Kamati imefanya uchambuzi wake na kubaini kuwa makadirio ya makusanyo kwa mwaka 2021-2022 yameshuka kwa asilimia 2.6 ukilinganisha na mwaka 2021 kama ilivyoonekana kwenye vielelezo au kielelezo namba 4 tulichokitoa. Kamati ilihoji sababu zilizopelekea makadirio na makusanyo kushuka. Ilielezwa kuwa kutokana na vyuo vya maendeleo vya wananchi, yani FDCs, Kuruhusiwa kubaki na kiasi cha fedha za makusanyo, yani retention, na hivyo zimetolewa zisionekane kwenye maduhuli au orodha maduhuli. Mheshimiwa Spika, kamati ilifanya uchambuzi wa makadirio na matumizi ya kawaida ya miradi ya maendeleo kwa mwaka 2021 2022. Mheshimiwa Spika, katika eneo hili kamati imefanya uchambuzi wa aina mbili. Uchambuzi wa kwanza, uchambuzi wa bajeti ya wizara yenyewe kwa maana ya fungu namba 46 na namba 18. Mheshimiwa Spika, mwaka wa fedha 2021 2022 wizara inaomba kuidhinishiwa na bunge lako tukufu jumla ya shilingi trilioni 1.38. Kati ya fedha hizo matumizi ya kawaida yanayoombewa ni shilingi bilioni 480 ambayo ni sawa na asilimia 34.7 ya miradi ya maendeleo na shilingi bilioni 903.9 sawa na asilimia 65.4 kama inavyoonekana katika vielelezo tulivyovitoa. Mheshimiwa Spika, uchambuzi wa kamati umebaini kuwa bajeti namba 46 imeongezeka kwa asilimia 2.7 na ongezeko zaidi ni kwenye fedha za maendeleo na hasa katika bodi ya mikopo ya elimu ya juu. Kamati inapongeza serikali kwa kuendelea kuongeza bajeti na kutenga fedha zake za ndani kwa ajili ya miradi ya maendeleo na hususan katika bodi ya mikopo ya elimu ya juu nchini ili kuwezesha wanafunzi wengi kupata mikopo hiyo. Mheshimiwa Spika, pamoja na ongezeko hili, kamati imebaini pia upungufu wa fedha za matumizi mengineo, yani OC, kwa takribani asilimia 54.1. Kamati ilihoji sababu za kupungua kwa bajeti hiyo na nini athari zake, na ilielezwa kuwa upungufu huu unatokana na kuhamishwa kwa tengeo la bajeti ya uendeshaji wa mitihani kutoka fungu la matumizi mengineo kiasi cha shilingi bilioni 40 kwenda katika fungu la maendeleo. Kielelezo namba 6 kimeonyesha na kinaonyesha ulinganisho wa bajeti ya fungu namba 46 kwa mwaka 2020 2021 na 2021 2022. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa tume ya UNESCO fungu namba 18 katika mwaka wa fedha 2021 2022 imekadiria kutumia shilingi bilioni 2.2. Uchambuzi wa kamati umebaini kuwa bajeti ya mwaka huu tume imeongezeka kwa asilimia 0.70 kutokana na ongezeko la mishahara ya ajira kwa ajira mpya kama inavyoonekana kwenye kielelezo, ambapo kamati imepongeza serikali kwa kuendelea kuona umuhimu wa kuongeza watumishi katika tume hii. Mheshimiwa Spika, uchambuzi mwingine tuliofanya ni uchambuzi wa bajeti namba fungu namba 46 kwa kulinganisha na mpango wa maendeleo wa taifa. Mheshimiwa Spika, kamati ilifanya uchambuzi kulinganisha bajeti ya mwaka ya fungu namba 46 dhidi ya bajeti ya mpango wa maendeleo ya taifa ya mwaka 21 22 kwa lengo la kubaini masuala mbalimbali ikiwemo asilimia ya bajeti ya wizara katika mpango huo, yani bajeti ya taifa kati ya mwaka 2021 2021 2020 2021 na 2021 22, lakini pia kuona ni kwa kiasi gani ongezeko au upungufu wa bajeti hiyo ya mpango wa maendeleo ya taifa unaathiri vipi mwenendo wa bajeti ya fungu namba 46. Mheshimiwa Spika, katika uchambuzi huo kamati imebaini masuala mbalimbali ikionekana kwenye kielelezo ambacho tumekitoa. Cha kwanza, bajeti fungu namba 46 kwa mwaka wa 2021 2022 ni asilimia 3.82 ya bajeti yote ya mpango wa maendeleo ya taifa. Bajeti hii imeshuka kutoka asilimia 3.87 ya mwaka 2020 21. Cha pili ni bajeti ya mishahara ya fungu namba 46 dhidi ya bajeti ya mpango wa maendeleo ya taifa imeongezeka kutoka asilimia 5.39 kwa mwaka 2020-2021 hadi asilimia 5.49 ya 2021-2022. Na tatu ni bajeti ya maendeleo ya fungu 46 dhidi ya bajeti ya mpango wa maendeleo ya taifa imeongezeka kutoka asilimia 6.6 2020-2021 hadi asilimia 6.82 mwaka 21-22. Cha tano ilikuwa ni wakati wa bajeti mpango wa maendeleo ya taifa wa mwaka 21-22 ikiwa imeongezeka kwa asilimia 3.95 kutoka shilingi trilioni 34.8 mwaka 2021 hadi shilingi trilioni 36.235 mwaka 21-22. Bajeti ya fungu namba hili ambayo ni 46 imeongezeka kwa asilimia 5.6 kutoka shilingi trilioni 1.34 mwaka 2020-2021 hadi trilioni 1.38 mwaka 21-22.
Wakati bajeti ya mishahara ya mpango wa maendeleo ya taifa ikiwa imeongezeka kwa asilimia 5 mwaka 21/22 ikilinganishwa na 2021, bajeti ya mishahara fungu 46 imeongezeka kwa asilimia 6.8. Na wakati bajeti ya maendeleo ya mpango wa maendeleo ya taifa imeongezeka kwa asilimia 2.76, bajeti ya maendeleo ya fungu hili la 46 imeongezeka kwa asilimia 5.4. Kwa ujumla, Mheshimiwa Spika, ulinganisho huu unatupa tafsiri kwa kuwa bajeti ya fungu hili namba 46 imekuwa ni sehemu ya kipaumbele kwa kuwa ongezeko ukilinganishwa na ongezeko katika bajeti ya taifa ya mpango wa maendeleo ya taifa kama ilivyoonekana kwenye kielelezo ambacho tumekitoa. Mheshimiwa Spika, kamati katika sehemu ya 4 ya tatu ya taarifa hii tumetoa maoni, ushauri na mapendekezo ya kamati. Mheshimiwa Spika, kutokana na uchambuzi huo na yale yaliyobainika, kamati imetoa maoni, ushauri, mapendekezo yafuatayo. Moja, jambo la kwanza ni uhaba wa walimu na watumishi. Mheshimiwa Spika, changamoto ya uhaba wa watumishi katika sekta ya elimu bado ni kubwa. Kamati inafahamu vyuo vikuu na vyuo vingine vina changamoto ya wahadhiri. Si hivyo tu, lakini pia shule nyingi zina upungufu wa walimu, hasa walimu wa sekondari wa masomo ya sayansi, jambo ambalo linachangia kuathiri ubora wa elimu. Mheshimiwa Mahatma Gandhi amewahi kusema, "I have always felt that the true textbook for the pupil is his teacher." Yaani kitabu kizuri kwa wanafunzi ni mwalimu mwenyewe. Kutokana na umuhimu huo wa walimu, kamati inashauri yafuatayo. A, serikali na hususan utumishi itoe vibali kwa ajili watumishi wa sekta hii waweze kuajiriwa ili kuondoa upungufu uliopo katika shule za msingi, sekondari, vyuo vyote nchini, na kipaumbele kitolewe kwa walimu wale wanaojitolea. B, kwa vyuo vikuu, utaratibu uliokuwa unatumika zamani wa kuwabakiza wanafunzi wanaofanya vizuri ili wawe wakufunzi wasaidizi, yani tutorial assistants, uanze kutumika ili kupunguza au kuondoa pengo hili la walimu au wakufunzi au wahadhiri wa vyuo hivyo. Jambo la pili, Mheshimiwa Spika, ni mfumo wa elimu. Mheshimiwa Spika, dira, dhima na malengo ya sera yetu ya elimu ya mafunzo ya mwaka 2014 inasema kuwa msingi wa elimu na mafunzo utajikita katika kumjengea Mtanzania misingi bora ya malezi, maadili, ujuzi, umahiri na kumwezesha kujitegemea. Elimu ya kujitegemea itaendelea kuongoza utoaji wa elimu na mafunzo kwa kuzingatia mabadiliko yanayotokea katika jamii, kisiasa, kiuchumi, kisayansi na kiteknolojia. Mheshimiwa Spika, pamoja na mwongozo mzuri wa sera hii, kamati inaona mfumo wetu wa elimu bado hauendani na sera yetu. Kamati inashukuru sana na inamshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kwa kuona changamoto hii pia. Pamoja na hayo, kamati inaona bado kuna kazi ya kufanya katika mfumo wetu wa elimu. Mwanazuoni MC Arora M katika jarida lake la Journey of Life Continues amewahi kusema, "Education can bring the desired change in the future. If you want to shape the future, shape the education system accordingly." Kama tunataka kubadilisha au kuwa na future nzuri ya kielimu, lazima tubadilishe mfumo wetu wa elimu, Mheshimiwa Spika. Hivyo basi, kamati inashauri yafuatayo. A, serikali iandae mpango wa kukuza ujuzi nchini, yani Skills Development Plan, ili kuwezesha wanafunzi kupata stadi mbalimbali za kazi ambazo zitawasaidia kujiajiri na hivyo kusaidia kukua kwa uchumi wa nchi yetu. B, kwa kuwa nchi yetu ipo kwenye uchumi wa kati ambao ni uchumi wa viwanda, hivyo basi kuna kila sababu ya kuhakikisha elimu yetu inaendana na sera hii kwa kuzalisha mafundi sanifu na sadifu ambao ndio watendaji wa kazi na kuboresha kozi zao, yani tutoe zile full technician certificate. Che, serikali ianze kutoa mikopo kwa wanafunzi wanaochaguliwa kujiunga kwenye vyuo vingine vilivyo chini ya NACTE. Wanafunzi hao ambao wengi wao wanatoka katika familia duni, mara baada ya kuhitimu masomo yao ndio watakuwa watendaji kazi, hususan katika muktadha wa Tanzania ya viwanda. Hii itasaidia kuzalisha wataalamu wengi zaidi ambao ndio nguvu kazi katika uchumi wa viwanda. D, mpango wa kujenga vyuo vya VETA katika kila wilaya usimamiwe vizuri ili kila wilaya iwe na chuo cha VETA. Na E, serikali iandae mjadala mpana wa kitaifa ambao utashirikisha wadau wote wa elimu Lengo likiwa ni kupata suluhu ya kujua ni elimu ipi na wakati gani inayofaa kutolewa kwa watoto wetu wa Kitanzania na taifa letu kwa ujumla. Mheshimiwa Spika, swala jingine tumeliona ni mikopo ya wanafunzi wa elimu za juu. Mheshimiwa Spika, kamati inapongeza serikali kutokana na manufaa yanayopatikana tangu kuanza kutolewa kwa mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu nchini, kwani bajeti ya idadi ya wanafunzi ya wanufaika imekuwa ikiongezeka mwaka hadi mwaka, jambo ambalo ni jema sana. Hata hivyo, kamati imebaini kuwa malalamiko yamekuwa ni mengi kutokana na baadhi ya wanafunzi kutoka katika familia maskini kushindwa kupata mikopo hiyo, lakini pia kutokana na tozo nyingi ambazo zimekuwa zikitozwa kwa wanufaika hao wa mikopo. Kamati inampongeza sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa mama yetu Samia Suluhu Hassan, kwa uamuzi wake wa kuondoa tozo ya kutunza thamani ya fedha, yani retention mikopo, yani tozo hiyo ambayo ni 6%. Hakika rais anastahili pongezi ya hali ya juu. Pamoja na hayo, kamati vile vile inaendelea kutoa ushauri na ushauri ufuatao. A, wizara iandae tena vigezo vinavyotumika katika utoaji wa mikopo na kuhakikisha wanafunzi wote wanaostahili kupata mikopo hiyo, hasa wale wanaotoka katika familia masikini, waweze kunufaika na kupata mikopo hiyo. Cha pili ni serikali iendelee kuangalia tozo na makato mengine ya adhabu ya 10% ambayo inatozwa kwa mwanafunzi anayechelewa kurejesha mkopo baada ya miaka miwili ya kuhitimu masomo hayo. Mheshimiwa Spika, tukuona ni kwa nini wameweka miaka miwili, kwa sababu swala la kukosa ajira ni tatizo kubwa. Hivyo basi hiyo tozo ya 10% waiangalie upya. Mheshimiwa Spika, swala jingine ni tozo ya udhamini. Kamati inaendelea kusisitiza ushauri ambao umekuwa ukitolewa na kamati iliyopita ya kuanzisha tuzo ya udhamini kwa wanafunzi wanaomaliza kidato cha sita na kuwa na ufaulu wa juu. Wizara imeeleza kuwa imeanza mchakato wa kutoa tuzo hizo kwa wanafunzi hapo nchini wanaoenda Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Mheshimiwa Spika, kamati inapongeza jitihada hizo, lakini inaona bado kuna hoja ya kupeleka vijana wetu nje ya nchi, hasa wale wanaofaulu vizuri masomo ya sayansi, ili kujifunza zaidi kwa kutumia utaratibu wa tuzo iliyopendekezwa na kamati. Vijana hawa watakuwa na msaada mkubwa kwa taifa, na ikizingatiwa tuko katika uchumi wa kati ambao unachochewa zaidi na ukuaji wa viwanda. Mheshimiwa Spika, jambo jingine tumeliona ni kuhusiana na Chuo cha Ufundi cha Arusha. Mheshimiwa Spika, pamoja na kazi kubwa ambayo Chuo cha Ufundi Arusha imekuwa ikifanya, bado inakumbana na changamoto ya miundombinu chakavu na isiyotosheleza mahitaji. Mheshimiwa Spika, bunge lako tukufu limekuwa likiidhinisha fedha kwa ajili ya chuo hiki, lakini fedha hizo zimekuwa haziendi. Katika mwaka wa fedha 2020/2021 chuo kilitengewa jumla ya shilingi bilioni 1.5 kwa ajili ya ujenzi wa bweni ambalo litasaidia katika kuongeza udahili wa wanafunzi wa kike ambao wengi wamekuwa wakishindwa kujiunga na chuo hicho kutokana na ukosefu wa malazi. Hata hivyo, fedha hizo bado hazijatoka mpaka sasa. Kamati inashauri serikali iangalie chuo hiki kwa jicho la pekee na kuhakikisha inatoa fedha hizo ili wanafunzi wa kike waweze kujiunga na chuo hiki kwa wingi zaidi. Mheshimiwa Spika, vile vile tumeangalia kuhusiana na bajeti ya Tume ya Sayansi na Teknolojia, yani COSTECH. Mheshimiwa Spika, Tume ya Sayansi na Teknolojia ndiyo chombo pekee kwa kutoa ushauri kwa serikali kuhusu masuala yote yanayohusu utafiti wa sayansi na teknolojia. COSTECH imekuwa ikigharamia tafiti za kisayansi na kuboresha mazingira ya utafiti ikiwemo miundombinu na vitendea kazi. Nchi yetu ikiwa kwenye uchumi wa kati, uchumi wa viwanda na masuala ya utafiti na ubunifu yanapaswa kupewa kipaumbele cha kipekee kabisa. Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa UNESCO Institute of Statistics, ili kufikia ukuaji wa uchumi endelevu na utekelezaji wa lengo la 9.5 la malengo ya maendeleo endelevu, yani SDGs, kuimarisha utafiti wa kisayansi, kuboresha uwezo wa kiteknolojia wa sekta ya viwanda katika nchi zetu, hasa nchi zinazoendelea, ni jambo la msingi sana. Wakati Umoja wa Ulaya wameweka lengo la nchi wanachama ziwe zinatenga 3% ya pato lake la taifa kwa ajili ya utafiti wa ifikapo 2020. Umoja wa Afrika umeweka lengo la 1% tu. Hata hivyo, taarifa za the UNESCO Institute of Statistics inaonyesha kuwa nchi 4 tu za kusini mwa jangwa la Sahara ndio ziko karibu na lengo hili, ambazo ni Afrika ya Kusini, Kenya, Burkina Faso na Rwanda. Kati ya asilimia wao wametenga 0.8 hadi 0.7. Mheshimiwa Spika, kutokana na umuhimu wa utafiti Katika maendeleo ya nchi yetu, kamati inashauri bajeti ya COSTECH iongezwe na itolewe yote, kwani katika mwaka wa fedha 2021 2022 ni shilingi bilioni 3.8 tu ndio zimetengwa kwa ajili ya mfuko wa utafiti wa maendeleo, yani Research and Development Fund. Kiasi hicho ambacho ni kidogo, Mheshimiwa Spika, tunaomba kitolewe chote kwa wakati. Jambo jingine Mheshimiwa Spika ni kuhusu miundombinu ya elimu ya juu. Mheshimiwa Spika, mojawapo ya changamoto katika taasisi ya elimu ya juu nchini ni uhitaji mkubwa wa ujenzi na ukarabati wa miundombinu pamoja na vifaa vya kisasa vya kufundishia au kujifunzia. Kamati inashauri serikali itenge bajeti ya kutosha kuwezesha ujenzi na ukarabati wa miundombinu ya taasisi hizo na ununuzi wa vifaa vya kisasa vya kufundisha na kujifunzia. Aidha, fedha hizo zinazotengwa ziende zote kwa wakati. Mheshimiwa Spika, kuna swala la idara ya udhibiti ubora. Idara ya udhibiti ubora wa shule ni pamoja na idara muhimu katika sekta ya elimu, hasa kuzingatia kuwa ndio yenye jukumu la kuhakikisha shule zetu zinatoa elimu yenye ubora unaotakiwa, wenye kuzingatia utekelezaji na mitaala ipasavyo. Ili kutekeleza majukumu haya kikamilifu na kwa ufanisi, bajeti ya kutosha ni jambo la msingi. Hata hivyo, idara hii imekuwa haitengewi fedha za kutosha kufanya kazi zake. Kamati inashauri bajeti ya kutosha itengwe kwa ajili ya idara hii, watendaji waweze kutekeleza majukumu yao kikamilifu. Jambo jingine Mheshimiwa Spika ni muundo wa wizara hii. Mheshimiwa Spika, kamati imebaini kuwa muundo wa sasa wa wizara haumpi majukumu ya kitaalamu moja kwa moja kamishna wa elimu nchini. Kamati inashauri serikali ipitie upo muundo wa elimu wa wizara hii ya elimu na hususan majukumu ya kamishna wa elimu ili kumwezesha kamishna kuwa msimamizi wa idara zote za kitaalamu au za kitaaluma na hivyo kupunguza mzigo wa usimamizi huu ngazi zingine ambazo na vile vile kuzingatia ubora wa majukumu haya. Mheshimiwa Spika, naomba nihitimishe kwa kusema napenda kukushukuru tena kwa ufanisi ulionipa, kwa nafasi ulionipa na kuweza kuwasilisha taarifa hii ya kwanza ya kamati yetu mbele ya bunge lako tukufu. Kipekee napenda kuwashukuru wajumbe wa kamati imani walionipa na kunichagua kuwa mwenyekiti wa kamati. Aidha, namshukuru sana makamu mwenyekiti Alois John Kamamba mbunge pamoja na wajumbe wote wa kamati kwa ushirikiano ambao wamekuwa wakinipa na zaidi katika kushiriki vyema katika vikao vya kamati ikiwemo kuchambua au uchambuzi wa bajeti wa wizara hii. Pia naomba majina yao Mheshimiwa Spika yaingie katika taarifa rasmi za bunge. Mheshimiwa Spika, napenda kushukuru wewe na naibu spika kwa kuendelea kuongoza vyema bunge letu. Hakika ninyi ni viongozi wa mfano kabisa. Mheshimiwa Spika, napenda kumshukuru Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Mheshimiwa Profesa Joyce Lazaro Ndalichako mbunge, Naibu Waziri Omar Shabani Kipanga mbunge, makatibu wakuu wa wizara wakiongozwa na Dr. Leonard Akwilapo, Katibu Mkuu Profesa James Mdoe, Naibu Katibu Mkuu Profesa Caroline Nombo, Naibu Katibu Mkuu pamoja na watendaji wote wa wizara kwa ushirikiano ambao wamekuwa wakinipa au wakiipa kamati wakati wote pamoja na kushirikiana vyema katika vikao vya uchambuzi wa bajeti hii. Mheshimiwa Spika, namshukuru sana katibu ndugu Steven Kigaigai kwa ushirikiano ambao amekuwa akiipa kamati yetu katika kutekeleza majukumu yetu. Naye napenda kumshukuru mkurugenzi wa idara ya kamati za bunge ndugu Athmani Hussein na mkurugenzi msaidizi anayesimamia kamati yetu ndugu Gerald Magili, msaidizi wa kamati ndugu Jenny Ndelusi na watumishi wote wa ofisi ya bunge kwa kuwezesha kamati kutekeleza majukumu yake bila vikwazo. Kipekee niwashukuru sana makatibu wa kamati yetu ndugu Pamela Paranjo na ndugu Nyamwanja Chilemeji kwa kuendelea kuishauri vyema kamati kuhakikisha majukumu yake yanatekelezwa bila mkwazo, ikiwemo kuhakikisha taarifa hii inakamilika wakati wote. Hivyo basi, Mheshimiwa Spika, baada ya maelezo haya, sasa naomba bunge lako tukufu likubali kuidhinisha makadirio na mapato na matumizi ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia fungu namba 46 kwa mwaka wa fedha 2021 2022 jumla ya shilingi trilioni 1.38 na fungu namba 18 jumla ya shilingi bilioni 2.2. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha naunga mkono hoja.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti wa kamati kwa kuunga mkono hoja na kwa hotuba nzuri ambayo mmeiandaa kama kamati. Kwa kweli na mambo mengi yanayoonyesha kwamba palikuwa na uchambuzi wa ndani kabisa.